Naam, nimeweza kusogezea mwanamke asipofikishwa kileleni, haya ndo mambo matano anayokumbana nayo. Kuna mambo matano ambayo mwanamke huwa anakumbana nayo endapo kama atakuwa anafanya mapenzi na mwanaume alafu afikishwe kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba haya mambo matano hukumbano, yani mwanamke ambaye afikishwe kileleni hukumbana nayo kwa sababu ya kwamba ni athari ambayo inatokea kwa sababu ya kutoweza kufikishwa kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba haya mambo huwa mwanamke yoyote ambaye afikishwe kileleni hukumbana na haya mambo. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuweza kufahamu kwamba haya mambo ndio chanzo kikubwa ambacho kinapelekea baadhi ya wanawake waweze kujikuta wanaingia katika mambo ambayo sio sahihi. Hii ni kutokana na kwamba hawafikishi kileleni. Jambo la kwanza ni kukosa hisia za kufanya mapenzi na mumewe ama mpenzi wake. Endapo kama mwanamke afikishwe kileleni na mume wake ama mpenzi wake, huwa inapelekea kukosa hisia naye kwa huyo mtu, kwa sababu anakuwa afurahii tendo la ndoa kwa sababu ya kutofikishwa kileleni. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea mwanamke kutokuwa na hisia na huyo mpenzi wake ama huyo mume wake. Kwa hiyo pia hii ni changamoto ambayo, au hili ni jambo mojawapo ambalo huwa anakumbana na linamkuta mwanamke kama atakuwa anafanya mapenzi na mwanaume au na mumewe ama mpenzi wake alafu akawa hafikishwi kileleni. Kwa hiyo hii changamoto huwa inatokea ya kukosa hisia za mapenzi au za kufanya mapenzi na mume wake ama na mpenzi wake. Na pia namba mbili, kujichezea mwenyewe. Mwanamke anaposhindwa kufikishwa kileleni huwa anaamini katika swala la kujichezea, na asilimia kubwa wanawake wengi ambao hawafikishi kileleni huwa wanajichezea wenyewe ili waweze kujifikisha kileleni. Kwa hiyo hii pia ni changamoto kubwa ambayo mwanamke anakutana nayo endapo kama atakuwa anafanya mapenzi na mpenzi wake alafu afikishwe kileleni. Kwa hiyo hali hiyo huwa anakumbana changamoto ya yeye kujichezea katika uchi wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba hii ni mojawapo ya sababu kubwa au hii ni mojawapo ya changamoto kubwa ambayo mwanamke hukumbana nayo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo endapo kama ukimfuma mwanamke anajichezea, fahamu kwamba wewe ni mojawapo ya chanzo kwa sababu ya kutoweza kumfikisha mwanamke kileleni. Na pia namba tatu, kujaribu kugawa penzi kwa wanaume wengine. Mwanamke ambaye hafikishwi kileleni kwa kawaida huhangaika ili aweze kufika kileleni kwa sababu ya kuamini kwamba kufika kileleni kuna raha ambayo anaipata. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke akumbane na changamoto ya kugawa penzi kwa wanaume mbalimbali ili aweze kufika kileleni. Na wapo wanawake ambao wapo katika ndoa huwa wanafanya hivi vitu kwa sababu ya kutafuta mwanaume ambaye anahitaji kuweza kupata furaha ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto kubwa ambao wanakumbana nayo wanawake wakati wa kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kukosa hisia kabisa za kufanya mapenzi na wanaume. Hii hutokea kama kila mwanaume anayekutana naye amfikishi kileleni. Kama mwanamke anafanya mapenzi au amefanya mapenzi na wanaume wengi na wale wanaume wengi hawamfikishi kileleni, hali hiyo hupelekea kukosa hisia kabisa za kufanya mapenzi na wanaume. Hii ni kwa sababu ya kuamini kwamba yeye hawezi kufikishwa kileleni na wanaume. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kukosa hisia za kufanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni changamoto fulani ambayo mwanamke huwa anakumbana nayo kama hatofikishwa kileleni na wanaume. Na pia jambo lingine, kuamini ana matatizo katika mwili wake. Hii ni kutokana na kutofikishwa kileleni. Kuna baadhi ya wanawake wengi wanaamini kwamba wana matatizo katika mwili wake kwa sababu ya kutofikishwa kileleni na wanaume zao au na wapenzi wao, na kuamini kwamba wao wana matatizo ya kiafya katika suala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya changamoto wanawake kubwa ambao wanakumbana nayo wakati wa kufanya mapenzi endapo kama hawatofikishwa kileleni. Kwa ushauri zaidi na stori za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736 na utapata mafunzo yote pamoja na staili.